Waimbaji, Mungu awabariki. Mnapokaa, simchapie hao waimbaji makofi jameni. Say amen. Hallelujah. Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Nashukuru Mungu kwa sababu ya jambo lolote ambalo limefanyika mahala hapa na maushuhuda ambaye yametolewa. Na niseme nimejengwa na ushuhuda wa wimbo wa vijana, na kuna watoto wawili wameimba wakanifurahisha. Na hao watoto Sunday nitawapea zawadi. Mama, tumefurahi sana na watoto wawili wadogo.
Amen.
Haleluya. Hao watoto wameimba. Haleluya. Sema amen. Hebu chapia hao watoto wawili makofi jameni. Hey. Haleluya. Wameimba wakaguza moyo wangu. Karibu nisimame. Karibu nisimame niimbe na wao. Wameimba. Haleluya. Bwana awape neema. Na pia vijana wale wameimba, Mungu awaonekanie. Na wale pia wamekaa wakaangalia ushuhuda wengine wakiimba, pia mbarikiwe. Naishi mama yenu amesema atakutana nanyi. Kwa hivyo mtakapokutana nipewe feedback kwa nini hamkuimba wote. Na ningeuliza kwa njia ya kineema kabisa, kama wewe ni kijana, inua mkono mahali upo. Inua mkono tu mahali uko. Inua mkono kabisa kama wewe ni kijana. Wengine wanajiita wamama, ni sawa sawa, nitawapeleka kwa grupu ya wamama. Amen. Kama wewe ni kijana, inua mkono kabisa. Kabisa, mikono kabisa juu. Wewe ni kijana, inua mkono vizuri. Amen. Ni wengi kweli. Mama, umeona hao watoto ni wengi, si ndio? Watoto ni wengi sana. So baada ya ibada, mama vijana akikutana nanyi hiyo wiki ingine Saturday, wiki hiyo ingine, wiki hiyo ingine, sio hii, wiki ile ingine ambaye si hii wiki ya Monday, wiki ile ingine Saturday, ninaomba kushinda na vijana hapa kwa semina ya vijana. Nitafutiwe siku, hata kama si Saturday, kwa sababu wako shule. Wako shule. Labda wakifunga sasa. Ndio hiyo mikutano. Nataka kuweka semina za vijana sasa na nitaanzia wakifunga. Wacha tu tuseme wakifunga nitakuwa na mikutano na vijana. Na pia tutaanza kuwa na masemina na wamama na pia wazee. Bwana apewe sifa. Hapo sasa lazima tuingie kwa maandiko vizuri, tujielewe zaidi na Bwana atatubariki. Sema amen. Nashukuru kuna wimbo uliimba, dada mmoja ameimba hapa akasema, ukasema ya kwamba ni nchincherwe nibadilishiwe jina ambalo watu wananiita. Sema amen. Na watu wanakuitanga nani? Na majina wanayokuita ni yapi? Haleluya.
Amen.
Leo katika ibada Roho wa Mungu akaanza kuniambia, ambia watu wabadilishiwe majina.
Amen.
Na yale majina unaitangwa wacha yabadilike sasa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wakati ambapo huo wimbo unaimba nikatafakari mambo mengi sana kuhusu majina. Hebu anza kuuliza moyoni mwako, wananitanga nani? Wanasemanga nini? Wananiekeleanga nini? Sasa kutoka leo anza kukataa hayo wanayokuita. Leo majina yako na yabadilike.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na tuko na ibada smart sana leo. Na niseme hii ibada ambaye tunafanya, nafanyanga kwa sababu ya Roho wa Mungu kunielekeza nifundishe. Sihubiringi tu, na hubiringi kwa sababu Roho wa Mungu amenielekeza nihubiri. Na sitafutaji bali.
Naulizanga Mungu nitasema nini, kisha Mungu anakuja ananifundisha kile nitakachofundisha. Sema amen.
Amen.
Juzi usiku nikaambiwa niko na kazi kubwa sana kwa sababu kuna roho nimeachilia kwa watu. Sasa nikapelekwa kama klasi sasa. Nikaanza kufundishwa. Nikaambiwa ulisema wapokee vibali. Sasa manabii, mitume, wachungaji, walimu wote. Sasa nikaanza zile vibali ambavyo watu wanapokea, nikaambiwa una kazi kubwa sana ya kulea hizi vibali. Nikashangaa, nikaona watu wakitoa unabii, nikaona wakitafsiri ndimi na siwajui. Nikaanza kuona mambo tofauti tofauti. Na kwa sababu hiyo ndio lesson tunaendelea nayo, tuliingia ndani Jumapili na tukaomba. Bado leo tutaingia deep na tuombe. Nilisema wiki hii na hii inakuja. Sasa hii inakuja ndio tunaenda kukamilisha kufundisha hii topic, na kisha kila mmoja Mungu atakayemtunukia neema ya kuwa na kibali chake atakinena kwa hii madhabahu.
Amen.
Come on, kwani mnaogopa?
Amen.
Sema amen.
Amen.
Atakayeangukia unabii next Sunday atatoa unabii hapa.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Atakunenea wewe na kuambia anaona, na kile atakachokuambia tutathibitisha ni cha ukweli, huyo ni nabii.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ai. Amen.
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 Ndugu yetu Kamau, niliomba Mungu akufanye kuwa connected na sisi, maana ulikuwa wa kuongoza ibada na ulikuwa uangukiwa na hiyo neema ya Sunday. Na kwa saa hii nashukuru kwa sababu kuna kitu umenena hapa.
Amen.
Nikakutazama nikaona Mungu amemtunukia neema ya kiunabii.
Amen. Amen.
Hamjaelewa? Najua nyinyi mnakaanga tu mnaangalia watu wakishuhudia, mnasikiza, mnacheka, mnanyamaza. Sasa ako connected na madhabahu.
Amen.
Sasa kuna kiunabii Mungu atakuachililia.
Amen.
Hiyo umesema wimbo utaimbwa. Nimeambia Mungu huenda ni wangu. Huenda mimi ndiye nitakayeimba Bwana ametenda hayo kwa moyo wangu.
Amen.
Si huenda nani wewe kwani ama unasema ni wewe?
Ni mimi.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Utafanya nini?
Nitaimba.
Nani wataimba?
Mimi.
Nani ataimba?
Mimi.
Kama utaimba inua mkono. Sasa hata yeye mwenyewe anasema ataimba. Bwana wewe ndio umetupatia unabii na uimbe tena. Haleluya.
Amen.
Umetupia huu unabii na uimbe tena.
Amen.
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 Tutafurahia ushuhuda pamoja.
Amen.
Wimbo ukiimbwa, mpe Bwana sadaka makofi.
Glory to Jesus.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Topic yetu ni gani?
E.
Topic yetu yenye tunaendelea nayo ni gani?